Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji wetu, unaungana nami katika kipindi chako pendwa zaidi cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa za kwenda kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi tunaenda kuangalia machafuko ya Ukraine yafika pabaya. Wachezaji Simba Sports Club wasikitishwa na kauli ya Engineer Hersi na wachezaji wa RS Berkane. Dar es Salaam Young Africans waja na plani mpya za ubingwa. Chadema watoa siri nzito. Yote na mengi katika hayo, usikose kuungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Niseme asante pia kwa wewe ambaye umeshakwisha nifuata kupitia mitandao yangu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina la Wala TZ 28. Na moja kwa moja tuanze kupitia kurasa moja baada ya nyingine, na tukianza na gazeti la Champion, habari kubwa inasema kuwa Nabi afichua siri nzito ya mabao ya Mayele, akati habari picha ikimuonesha striker mkongomani anayekipiga Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele, akati habari kubwa ikiwa imeandika kuwa ataja namna Makambo anavyoteseka, striker Simba aingilia kati, asema kwa hili Mayele atafunga sana. Akati habari picha hapa chini zikimuonesha striker huyo akiwa amecheza mechi 16, mabao 9 na asisti 3, akiwa ndo mfungaji wa pili ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Akati habari nyingine ikimuonesha Mzanzibari Faisal Salum Feitoto akiwa amecheza mechi 13, mabao 4 na asisti 3. Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura yeye amecheza mechi 11, mabao 6 pamoja na asisti 4. Ebeneza Heritier Makambo mechi 12, mabao 0, asisti 0. Hiyo ni safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans. Akati habari nyingine hapa chini ikisema kuwa Mganda Simba arudishwa kikosini fasta. Akati kisa kisasi cha Morocco, Pablo aanza na hili Simba Sports Club. Wakati habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club wakirejea nchini kutokea Morocco. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo limeandika kuwa Urusi yapigwa chini kombe la dunia. Pablo ataja mechi mbili za kutinga robo fainali CAF. Bao la Mayele lampa ugonjwa Kifaru. Msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru unaambiwa kuwa apata ugonjwa baada ya bao la Fiston Kalala Mayele. Na gazeti la Raia Mwema unaambiwa kuwa watu wa kandanda pimeni kauli zenu, wakati habari picha ikimuonesha msemaji wa Dar es Salaam Young Africans na meneja wa habari wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari Simba Sports Club na msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Raia Mwema ambayo inasema kuwa siri nzito Chadema, mkakati wa kuwang'oa Mdee na wenzake sasa waiva, wakubali kupeleka wabunge wengine kupokea ruzuku. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Raia Mwema. Ukraine shida, habari inapatikana ukurasa wa 6 gazeti la Raia Mwema. Familia yaweka ngumu, yapanga kupiga kambi ofisi ya RPC kusubiri masalia ya wapendwa wao. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Ndugu wapiga kambi makaburini, habari inapatikana ukurasa wa 4. Bei ya mafuta ya baki juu, habari inapatikana ukurasa wa 2. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo limeandika kuwa Roma azungumzia muziki wa Bongo Flava Marekani, serikali ya kubali mipango ya TFF, Simba Sports Club dhidi ya Biashara United kupigwa Ijumaa, Urusi yapigwa chini Kombe la dunia. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika kuwa mapinduzi ya teknolojia yanukia nchini. Watuhumiwa 12 wa ugaidi waachiwa huru Kisutu. Na gazeti la Uhuru limeandika kuwa ushindi wa Berkane dhidi ya mechi ya kimataifa. Mastaa Russia kukosa kombe la dunia kata. Pablo hasira zake kwa biashara. Ogado ya Joeli Lwaga ya pagawisha. Na gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kuwa Rais Samia ang'ara tena, Bashungwa aanika mafanikio siku 365, kibano cha jawezi wa bodaboda. Na gazeti la Majira linasema kuwa Yanga kuiandalia dozi Geita Gold Football Club, Simba hasira zote kwa Biashara United. Na gazeti la Majira limeandika kuwa Urusi yasusiwa pombe Marekani, ikiwa kwa kuendelea kuitwanga vikali Ukraine, baa zaondoa pombe ya vodka, zabuni kichwani, zabuni kinywaji kingine, wanafunzi wa Afrika walia kubaguliwa, serikali kuanika miradi ya Samia. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo imeandika kuwa Simba ya rejea na matumaini, Prisons ya hapa kuvuruga Mtibwa Sugar leo, Nabi asema ubingwa bado. Na gazeti la Habari Leo limeandika kuwa trilioni 1.4 ya paisha elimu barabara afya. Trilioni 1.4 ya paisha elimu barabara afya. Udhibiti machungu bei ya petroli waonekana, Watanzania wasimulia wanayopitia Ukraine. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa hesabu ubingwa za Mtesa Nabi, Lwanga kukinukisha Simba Biashara United. Na gazeti la Nipashe habari kubwa imeandika kuwa serikali ilivyoshtuka bei mpya ya mafuta, wakati watumishi watatu afya kortini madai ya rushwa. Kisu tofali vyatajwa kesi mauaji ya dada bilionea Msuya. Na gazeti la Mwanaspoti limeandika kuwa kocha Saido abahatishi mastaa wa komaa na mzuka wa ubingwa, wenye ligi wametua na moto. Try again ataja mechi za kimkakati Msimbazi. Bwile simu 9 magrupu 286 ya WhatsApp. Mfaume na Mwakinyo iko hivi. Mpenzi mtazamaji, kama bado haujanifuata katika kurasa zangu za mitandao ya kijamii, usisite kunifuata pale Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina la Wala TV 28 ili uendelee kupata update zote za habari za michezo. Na gazeti la Mwananchi habari kubwa imeandika kuwa kilio cha Watanzania waliokwama Ukraine, bei ya petroli dizeli yazidi kupaa nchini, Marwa sasa kuwekewa fuvu bandia. Mpenzi mtazamaji, hayo ni machache yanayopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya nchini ya Tanzania. Kwa habari zaidi usisite kutafuta nakala ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie siku njema na ufuatiliaji wa vipindi vinavyoendelea.